Hello.
Halo, vipi?
Poa.
Habari ya leo?
Salama, nashukuru.
Safi sana. Naongea na Mugure?
Unaongea na Magure.
Mtoto Re kutoka Merure.
Kutoka Meru.
Ah, safi sana. Unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Ehe.
Tumepata penzi mita yako, umesema mwenyewe kwamba tafadhali tusikupite leo.
Naam.
Ungependa kujua kama Ibra anakupenda ama anakuchukia. Asante sana mama. Uko Meru saizi?
Niko Meru Maua.
Kwani
Hebu tupatie historia yako kidogo na Ibra, mlikutana wapi mpaka mkawa wapenzi wewe na Ibra, mpaka ukamuita boyfriend akakuita girlfriend na mpaka sasa hivi unaanza kumshuku? Mlikutania wapi mama?
Tulikutania Maua tu.
Yeye pia ni wa Maua?
Hapana, ametoka Nyeri, ako kazi Maua.
Ah, yeye ni wa Nyeri eh?
oh, ameajiriwa huko eh?
Ameajiriwa huku.
Anafanya kazi gani hapo Maua?
Ameajiriwa kwa nini? Kwa kampuni.
Oh, kwa hivyo iko hapo kwa petrol station hapo, tuseme ni pump attendant.
Naam. Yeye ni papa attendant.
Sasa ulikuwa umeenda kununua mafuta hapo ndo mkakutana na Ibra hapo kwa petrol station ama?
Hapana, nilikuanga natoka kwa dadangu, alikuwa anakaanga hiyo side ya Runda.
Oh, sasa ukitoka pale kwa dadako
Ah.
Tukapatana na yeye, akaniomba namba, nikampea.
Eh. Ulikuwa umetoka kumtembelea kisha ukawa unatembea tu barabarani ama ulikuwa kwa gari ama ulikuwa kwa bike
Nilikuwa kwa bike.
yeye anashuka.
na ukamuona?
Sasa ikakuwa huyo jamaa alikuwa amenibeba wanajuana.
Ah.
Oh, na Ibra.
Aha.
Sasa ndo tukaongea, akaniomba namba.
Eh.
Ikawa sasa tunazungumza.
Mm.
Na sasa so Ibra alikuwa dressed tu pale pale ukiwa umebebwa na ule mtu wa bodaboda.
Ehe. Naam.
Ai, alianza excuse me, alikusalimia ama what happened?
Alinisalimia.
Ah.
Alafu tukaongea tu kidogo kidogo, akaniambia jina yake, mimi nikamwambia yangu.
Ah.
Alafu akaniomba namba.
Hapo hapo ukampatia.
Nikampatia.
Okay.
Alafu mkatoka na yule bodaboda yako mkaenda.
Nikaenda nyumbani.
Alafu yeye ndo alikupigia kwanza ama wewe ndo ulimpigia kwanza?
Yeye ndo alinipigia.
Sasa nikuulize, so ulikuwa umemwadmire pia wewe mwenyewe? Alafu ulipofika home alikupigia hiyo hiyo siku ama siku nyingine?
Alinipigia hiyo hiyo tu siku tukaongea.
Umewahi kuwa na boyfriend ama Ibra ndo boyfriend wako wa kwanza?
Nimewahi kuwa naye mmoja.
Oh, lakini kwa hivyo huyo wa kwanza ndo alifanya promulgation?
Naam.
Haya, turudi kwa Ibra. Ibra hajawahi kuja kwako nyumbani.
Hajawahi kuja.
Mkapanga meeting, ilifanyika indoor ama ilifanyika outdoor?
Ilifanyika outdoor.
Was it dinner or lunch?
Lunch.
Kabisa. Na miaka mingapi yeye?
Ako 29.
29.
Ala. 29 na hujai kuuliza kama iko na nyumba yake?
Ako na mtoto mmoja lakini waliachana na baby mama wake 2018.
Eh.
Akikwambia.
Aliniambia.
Kwa hivyo ni kitu hujathibitisha na haujui.
Nimekuwa nikiongea na dadake.
Mm.
Pia yeye alinielezea hiyo siku ya kwanza.
Oh, Ibra sasa.
Okay. So ushaanza kuongea paka na dadake?
Tumeongea na yeye.
Nani mwingine upande wa kwao umeongea naye?
Hakuna mwingine.
Baadaye
Baadaye tukarudi, mimi nikaenda nyumbani.
ukaenda nyumbani.
Oh.
Hiyo siku ilikuwa ni siku ya kukula peke yake kuku eh?
First meeting done. Second meeting?
Meeting ya pili hiyo ilikuwanga on Sunday.
Aha.
Mi nikatoka kanisa.
Ah.
Alikuwanga day shift, nikaenda tukapatana na yeye, alikuwa anaenda kufanya shopping.
Ah.
Ndio.
Tukaenda nikamsaidia kuchagua hizo vitunguu,
Ah.
Okay.
nyanya, carrots.
Ah.
Alafu sasa tukaenda kwake kwa nyumba.
Ah.
Ndio.
Kaona kwa nyumba, alafu mi nikarudi tena.
Ngoja nikuulize aje. Ngoja nikuulize aje my sister. Kwani mlikuwa mpiki hakukuwa na lunch hivi hakukwambia tukimaliza kufanya shopping kwa soko tutaenda tupike ka lunch nyumbani tu relax na kadhalika, ama what was the deal?
Alikuwa day shift na wanatokeanga kitu saa 10 huko saa 10:30.
Eh. Mm.
So kushuka kupanda kwenda kufanya hiyo shopping kukakuwa sasa ni usiku.
Oh.
Siwezi late zaidi ya hapo.
So hata ukuketi ukukunywa hata kakitu kokote huku enjoy viti vya Ibra.
Oh.
Nilikataa.
Meeting number 3
Hiyo sasa nilienda kwake.
kwake.
Lini hiyo?
Kulikuanga pia on Sunday.
Ulikuwa umevalia nini hiyo siku ya kanisa?
Ni dress.
Ukatoka kanisa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Ibra.
Mpaka nyumbani kwa Ibra.
Kwake ulifika saa ngapi mam?
Nilifika kitu Kitu 3.
Ukabisha mlango. Ibra akafungua.
Akanifungulia.
Alipokufungulia kahaga alitembea pale kwa mlango, ukaingia kwa nyumba.
Nikaingia.
Viatu umevua nje kwa mlango ama viatu umeingia navyo kwa nyumba?
Nimevua kwa mlango.
Viliingia ndani ama vilisalia hapo hapo tu kwa mlango?
Vilisalia kwa mlango.
Ah.
Mlango mlioacha wazi after umeingia ama mliufunga kwa ndani?
Tuliufunga kwa ndani.
O, mlifunga mlango kwa ndani eh?
Oh, immediately. Hiyo nyumba yake ni one bedroom, two bedroom ama ni bed sitter?
Ilikuwanga two bedroom.
Ene Ibra kuna nyumba kubwa na yuko peke yake, lakini anyway, umeingia ndani mama.
Nimeingia.
Alafu ulipoingia ndani,
Nilipata amepika lunch.
ehe,
Aha. Nini hiyo?
Ilikuwanga anapenda ugali na sukuma.
Aha.
kwa hivyo ugali na sukuma.
Sasa mi alinipikianga mayai.
Did you like the eggs?
Ilikuwa sawa.
Were they sweet?
Yeah,
Wajumbe.
Did you like the ugali?
I liked it.
Tuseme upishi.
Was the ugali soft or hard?
Ilikuwa soft.
Kwa hivyo upishi wake ulikuwa mzuri.
It was soft.
Ulikuwa mzuri.
Alikupikia mayai mangapi?
Ilikuwa mayai tatu.
Mayai tatu.
Alikupikia mayai matatu na ulifyeka yote?
Nilibakisha kidogo.
Alibakisha kidogo.
O, ulibakisha? Yeye alikula ile ulibakisha?
Amna.
In entertainment, as you are enjoying your eggs plus ugali, na yeye pia akienjoy ugali wake na sukuma wiki, in entertainment inside there?
Juice
Tulikuwa tuna watch movie.
So mshamaliza chakula, movie bado ndio hiyo pia. Ehe.
After kukula tukaosha mikono.
Mkanao mikono lazima mnaye mkono.
Lazima mtanawa tu.
Hamwezi kaa tu na maragwe yenu na mayai mayai na maugali.
Na ugali.
Mponao mikono?
Ehe.
Tukajipata tuko kwenye harakati.
Nini?
Kwenye harakati.
Oh, sitting room.
Hapana. Tulienda bedroom.
Oh, mlienda bedroom.
Oh, sasa
Hivi alikwambia njoo hivi ama twende hivi, alikwambia namna gani?
Tulijikuta tu tumeenda.
Oh.
apparatus.
Zilitumika
Alisoma chapter ngapi?
kama tatu hivi.
Chapter 3.
Chapter kama tatu na zote alitumia apparatus.
Chapter 3.
Alitumia parita.
Ali.
Ulifurahia?
Nilifurahia.
Alitekwa.
Uliwahi kurudi tena huko? Mara kama ngapi hivi?
Amerudi.
Alihama huko akaenda kwingine.
O, lakini kwa nyumba yake uliwahi kutembea tembea mara kadhaa?
Nimewahi tembea mara kadhaa.
No. Shida nini tena? Naona mambo yenu tu yako sawa, mko fiti, mapenzi yananoga. Shida iko wapi tena wewe na Ibra?
Tukichat usiku anaweza nyamaza bila kureply.
Ah.
Nikimuuliza asubuhi ananiambia alikuwa amelala, sijui alikuwa amechoka kazi. Ama wakati mwingine nampigia simu anakataa kushika.
Usiku anakataa kushika simu wakati mwingine.
Naam.
So unashuku ni kama kuna mtu mwingine pale nyumbani, eh? Ashakupatia ufunguo wa nyumba?
Niko na ufunguo.
Kama uko na ufunguo wa nyumba mbona una wasiwasi?
Na siuende basi.
Si uende tu ghafla?
Kwenda kwake ni vigumu juu niko chini ya wazazi.
Na je, ushawahi kwenda tu ghafla wakati uko kazini mchana ukaenda kuangalia?
Ni siku moja tu.
Au ulienda wakati hayuko ukachunguza? Ulichunguza ukaona nini?
Kila kitu ilikuwa sawa.
Kila kitu ilikuwa sawa. Acha tukupatie ujanja sana. We kaa hivyo hivyo, uko kwa wazazi, hiyo tu iko sawa. Kwa hivyo unataka kujua kama anakucheza ama anakupenda. Mimi naulizaje? Wewe hujai kulala kwa nyumba za Ibra, si ndio?
Nimewahi lala
So ukilala pale ulidanganya wazazi umeenda wapi?
kwa beshte yangu.
Kwa best yako. Umelala kwa Ibra kama mara ngapi hivi?
Mara tatu.
Vifuniko vya asali viko vingapi umeviacha huko?
Hizo tu tatu. Hizo siku nimelala huko tatu.
Tatu.
Funiko vya sale 3.
Ah, ndio umeziwacha.
Kwa hivyo ulikuwa unafua, unakiacha kwa bafu hapo. Ukiregea unavipataga hapo hapo ama vimetolewa?
Ametoa.
Ametoa akanini akakunja.
Akakunja.
Zikaekwa wapi?
Akaeka kwa nini kwa bag.
Bagi imeangiwa pahali kwa ukuta ama iko chini ya kitanda?
Sio mahali.
Imewekwa tu mahali kwa meza mahali anaekanga nguo zake.
Lakini kifuniko kiko kwa bag ndani. Kiko juu juu ya bag ama chini kidogo?
Kiko tu hapo kando, si hakijafichwa sana.
Oh, kijafichwa.
Oh, hajaficha vifuniko vyako vya asali.
Kimefichwa lakini sio sana.
Ah.
Oh, sawa.
Haya, sawa, acha tumtafute Ibra. Mimi naona uko tu sawa.
Sasa.
Nafikiri uko tu na kama amekupatia mpaka ufunguo. Acha tumtafute Ibra.
Tusherekee mapampa attendants wote because wanafanya kazi nzuri, watu wa kufanya kazi katika petrol station, by the way. It is not easy.
Halo.
Halo.
Ibra vipi?
Poa sana.
Safi sana, unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe. Uko Maua?
Radio 47.
Hapa ndipo.
Aha, niambie.
Safi, tukuuliza.
Ehe.
Ibra, tulikuja Meru juzi juzi jamani, mbona haukuja ama hukusikia kama tuko Meru?
Ah, sikujua mko Meru.
Oh, haukujua tuko Meru.
Eh.
Na sasa uko kazi sahi?
Ehe. Niko kazi nafanya hapa.
Wewe ni pump attendant?
Mi ni papa attendant.
We celebrate you Ibra, by the way, na watu wengi wametuma SMS wamekusifu.
Ehe.
Onekana wewe you're doing a good work, onekana PR yako ni nzuri pale.
Nafanya kazi mzuri.
Okay.
Na kuna mmoja ametuma SMS specifically, anaitwa Caro.
Karo.
Caro yeye anaendesha gari, amesema anaendesha gari aina ya Toyota Fielder.
Ehe.
Anasema unamwekeaga mafuta pale, anakupenda sana. Mpaka nikajiuliza jamani, Ibra ukiendelea hivi unaweza kuharibu nyumba wewe.
Au taribu nyumba.
Hapana.
Ukianza kufurahikiwa na wateja wanawake utaharibu nyumba yako bro.
Haki ya Mungu, bibi atatoroka.
Eh, eh.
Kuna gari ya Toyota Fielder unaekaga mafuta ya mwanamke hapo.
Ah, hapana, ni venye tu, ni ile tu favor.
Ngoja nikuulize aje Ibra.
Ehe.
Kuna wateja specific wakikuja hapo katika petrol station wanataka tu wewe ndio wekee mafuta.
Ah, wengi sana, wengi sana.
Basi Karo ni mmoja wao. Wasosi wetu bana, wasosi wetu Sheikh bana, usije bana mama akaanza kuleta vita pale nyumbani kwa sababu yake na Karo bana. Maana kajua mama anaweza leta noma Ibra wewe.
Sawa sawa.
Na wewe nikikusikia ni mtu ambaye umeoa uko na watoto.
Ndio, niko na familia.
Kwa hivyo familia pia iko upande wa Maua.
Hapana, wako pande ya Nyeri.
Kuna watoto wangapi Ibra?
Niko na wawili. Kijana ako ana turn 7 years old
Yes.
Okay.
na huyo mwingine ako 4 years old.
Jamani, jamani Ibra, na vile mimi nilikuwa Meru juzi na Mwashumbe tukapigwa na baridi.
Oh, 4 years old.
Mungenitafuta bana hapa Maua.
Sasa nashangaa we unakaa vipi na hii baridi ya Meru na bibi yuko Nyeri jamani? Una mtu angalau anakushikilia shikilia bwana.
Hiyo lazima.
Ngoja.
Baridi ni mingi hapa.
Mama anaitwa nani maybe?
Anaitwa Rachel. Lakini anakujanga maybe weekends hivi.
Ehe.
Okay.
Ama akiwa free.
Kwa hivyo
Okay. Na kale Kameru kanaitwa nani?
Ema.
kanaitwa Emma.
Ako ndo kanashikilia shikilia nafasi kidogo, si ndio?
Yako ndo kanashikilia shikilia.
Mama ajui hiyo story?
Anajua.
Oh, mama anajua kwamba uko na Emma pia.
Si ndio?
Ah, anajua.
Ai, we vipi Ibra bwana? Kwani uogopi?
Asiogopi. Mi ni mtu mzee bana.
Oh, wife wako kabisa ushai kumwambia kwamba niko na kamtoto kengine Meru kanaitwa Emma?
Ala.
Si ndio anajua, lakini ni ile siwezi muonyesha directly, lakini anajua.
Na nikuulize, Ema pia ushampatia mtoi?
Hapana, hapana, hana mtoi. Huyo ni Miang ako 22.
Katoto ka Gen Z.
Kajenzi.
Kanaleta raha.
Kwa hivyo wote wawili wanakujaga nyumbani kwako.
Wanakujanga.
Na Emma anajua kama wewe uko na wife.
Si ndio?
Iko sawa.
Sawa.
Iko sawa. Asante bro kwa kusema nasi eh?
Sawa sawa.
Iko sawa.
Wewe piga kazi and all the best my brother.
Okay, thank you.
Endelea kuchapa kazi nzuri.
Sawa.
Asante sana.
Asante sana. Naitwa Ibra kutoka maeneo ya Meru pale kwa mpigo zaidi Maua. Hello.
Emma, wewe unaitwa Emma.
Naitwa Emma Mogore.
Unajua kwamba Ibra yuko na mtoto, yuko na wife yuko Nyeri.
Aliniambia bibi yake ni huyo, lakini ako na mtoto mmoja, waliachana 2018. Ehe.
Unajua kwamba yuko na wife yuko Meru na huyo wife yeye ukuja weekends Maua. Do you know that?
Hapana.
Manake ulituambia kwamba alikuambia yuko na wife lakini wameachana.
Aliniambia ako na wife lakini waliachana.
Now you know.
Now you know, si ndio? Bado yuko na mke wake na watoto wawili, na mke wake hutembea Meru once in a while, na kama hayuko Meru ndio wewe unaingia nyumbani eh?
Wanapendana.
Uko sawa na hiyo arrangement?
So chunga sana.
Hapana.
Hauko sawa na hiyo arrangement?
Juu aliniambia wameachana. Nitamwacha tu funguo.
Utamwacha.
Utamwacha kivipi? Kwa kumwambia?
Nitaenda nipack vitu zangu nimpe funguo zake.
Na si amesema hana mtu mwingine, ni wewe tu ndo wa Meru wa kumshikilia shikilia pale. Hautaki kushikilia shikilia?
Lakini hapana, si bado ataniacha.
Oh, unataka kuwa permanent. Akiamua kukuoa bibi wa pili,
Siko ready.
hauko ready?
Uko ready?
Sasa utamwambia baada ya kuchukua vitu kwanza ama kabla ya kuchukua vitu?
Baada ya kuchukua vitu.
Baada ya kuchukua vitu.
Kwa hivyo utakwenda kuchukua vitu alafu ile funguo yake utamwachia mahali.
Nimwachie tu kwa nyumba, niifungie ndani, akikuja ataipata.
Oh, kifuli kile cha kubana.
Ah.
Kwa hivyo anatupa ufunguo ndani, anabana pale vile, anachukua vitu vyake, anaenda.
Oh. Alafu utamtumia SMS ama utampigia kumwambia?
Nitampigia nimwambie.
Nitampigia tu amwambie.
Okay, sawa.
Okay. All the best mami kwa mipango yako ile ambayo unapanga, lakini kama kawaida mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
La kwanza,
Ya kwanza, la pili,
Hanipendi, hanitaki na ananichukia.
kwa mpigo.
lakini roho yangu haitaki kusema upendwi, manake hajaonesha ishara kama hakupendi. Wewe unaona hakupendi kweli?
Lakini sasa mbona anichoche? Mi nilikuwa najua kuna mtoto mmoja.
Akupendi, ndio maana anakudanganya. Yeye tu amepata kitu tu ya kutumia hapo Meru, akitaka kujisaidia saidia hapa na pale ajisaidie, lakini sikudanganyi, karibuni taisha. Hata fadhali umejua mapema ishe. Hakupendi, hakutaki, anakuchukia.
Anakuchukia.
Ananichukia. Asante, nashukuru.
Asante.
Asante na ndo penzi mita, eh? Takupigia simu baadaye, niko na namba yako.
Sawa, mkuwe na siku njema.
Na we pia. Sikia watoto wa Meru wanakuja na warrant.
Kuja nasikia hata nini tokee.
Akuachi.
Arudi. Hata nini tokee.
Ukioa Meru akuachi.
Arudi. Hapa hapa tu. Kuja na warrant kabisa.